Wasioona wamesikia na walioona wameona kwa macho yao kipigo kizito cha mabao 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Unazungumziaje ushindi huu wa wananchi Young Africans?
Ushindi mkubwa, ushindi mzuri, na ni ushindi wa kihistoria, na ni ushindi ambao inawezekana ndio ushindi bora mpaka sasa kwenye mashindano ya CRD Bank Federation. Technical staff, wachezaji, viongozi pamoja na sisi mashabiki, hakika tunastahili hongera sana. Si kwa bahati mbaya, isipokuwa ni kwa juhudi za wachezaji na watu wengine walioshiriki kwa namna moja ama nyingine. Tumeshinda goli 7. Tumemfunga Polisi Tanzania. Nikiri ni ushindi mkubwa, lakini kwangu ni ushindi wa kawaida.
Una maana gani kusema ni ushindi wa kawaida Dosa, ikiwa mtu amekula wiki?
Waswahili wanasema ukijisifu na mbio msifu na anayekukimbiza.
Anayekukimbiza ni nani?
Polisi Tanzania.
Lakini ndo aliyekula 7 sasa.
Ndio nimesema ukijisifu na mbio msifu na anayekukimbiza. Mimi binafsi nafurahia sana ushindi wa jana, lakini siumalizii maneno.
Kwa nini waumalizi maneno?
Kwa sababu tumecheza na timu dhaifu. Tumecheza na timu ambayo haichezi ligi kuu. Tumecheza na timu ambayo inawezekana imepoteza mvuto kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu, niwaombe wanayanga wenzangu, tuna nafasi ya kushangilia, tuna nafasi ya kufurahi, lakini furaha isizidi kina.
Kwa nini furaha isizidi kina? Pengine kuna kitu ambacho nawakumbusha.
Tuna mechi ngumu mbele. Tunakwenda kucheza na timu ambayo malengo yake, mkakati wake ni ushindi. Tunakwenda kucheza na timu ambayo project yao na project yetu zinafanana. Tunakwenda kucheza na AzamFC, moja ya timu bora sana, moja ya timu ambayo isipokufunga itakuvunjia wachezaji wako, isipokuvunjia wachezaji wako itakufunga. Ndio maana nikasema wana Yanga tunapaswa kufurahi, lakini tusifurahi kupitiliza.
Wanajivunia ni kwa sababu mwalimu amefanya rotation kubwa ya wachezaji. Licha ya rotation kubwa imeonyesha ama imedhihirisha ni kiasi gani Yanga wana kikosi kipana, lakini wamekwenda kushinda ushindi wa mabao mengi mabao 7-1. Hii ndio ambayo inafanya wananchi wanafurahi, ikiwa baadhi ya wachezaji ambao tegemezi kwenye kikosi cha kwanza hawakucheza siku ya hapo jana, lakini mambo yamekwenda sawa sawa.
Nimpongeze mwalimu kwa kusikia kilio chetu, kwa kusikia kelele zetu na kusikia maoni yetu. Amefanya rotation kubwa. Swali la msingi, amefanya rotation kwa timu ya aina gani alocheza nayo? Unakwenda kucheza na Polisi Tanzania, timu ambayo imepoteza mvuto zaidi ya miaka kadhaa hivi sasa. Kwa hiyo kila mchezaji aliyocheza jana alikuwa ni sahihi. Kila mchezaji aliyofanya jana yalikuwa ni sahihi. Ndio maana nikasema nampongeza sana kwa sababu amefanya rotation dhidi ya Polisi Tanzania.
Allan Okello anang'ara siku ya hapo jana, amekuwa kama dhahabu kwenye mgodi. Performance kubwa na mpira mkubwa ameweza kusumbua sana. Pengine watarajie mwendelezo bora, ni kama Allan Okello anaanza kurudi mara baada ya goli la mkwaju wa penalty katika mchezo ambao umepita, imekwenda kurudisha ile confidence ya upambanaji na tunaweza tukashuhudia kiwango chake kile ambacho na matarajio ya Yanga wakati wanamsajili.
Nimpongeze Allan Okello. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi ni mchezaji mkubwa. Kwangu mimi Allan Okello alihitaji mechi moja kufungua ukurasa wake wa mabao. Amefunga dhidi ya Singida Black Stars. Yes, mechi nzuri. Allan Okello amefunga tena dhidi ya Polisi Tanzania. Hawa Polisi Tanzania, hata yule mchezaji wa upande wa pili ambaye alicheza zaidi ya misimu miwili ama msimu mmoja hajafunga goli, mechi ya jana angekuwa mwenzetu pia angefunga goli.
Una maana gani kusema angefunga goli boss?
Yule mchezaji wa upande wa pili,
Kwa maana ya Polisi Tanzania.
mchezaji wa upande wa pili ambaye alicheza kwenye ligi yetu mpaka ameondoka hajafunga goli.
Nani? Nani huyo Dosa? Sasa unatuachia fumbo sasa hapo. Nani huyo?
Fumbo lifumbue, ndio raha ya fumbo.
Alikuwa kwenye timu gani?
Alikuwa upande wa pili.
Upande wa pili wa Yanga wewe unaujua.
Kwa maana ya Simba coach. Unamzungumzia Kibu sasa.
Joshua Budo Mutale
Budo SGR.
SGR amecheza kwenye ligi yetu zaidi ya msimu mmoja bila kufunga goli kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini kwa kikosi cha jana, yeye pia angekuwa Yanga angewafunga Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ile ya kina Ditman Nchimbi sio hii. Kwa hiyo ukimfunga Polisi Tanzania alafu ukashangilia kwa 100%, kuna namna wewe utaonekana mpira umeanza kufuatilia juzi kati. Polisi Tanzania imeshuka kiwango. Tuna timu hapa tukizifunga 7, tukizifunga 5 tunapaswa kushangilia siku nzima. Njiva,
Naam.
Polisi Tanzania. Kwanza Polisi Tanzania wana deni na yule mchezaji ambaye aliumia akiwa kwenye kambini kwao mpaka leo hawajamtibia. Wana deni naye. Na ndio maana kila sitaki kusema sana kwa sababu hawa jamaa mimi najua.
Dosa, lakini lingine ambalo linachukua nafasi ni Central Seka ambaye ameingia dirisha dogo. Depu anaendeleza makali yake, si klabu bingwa ambapo alitoka na mabao mawili, ligi kuu ya na mabao matano, lakini jana hat-trick amefunga magoli matatu na kuondoka na mpira wake. Depu ni hatari kaka, wananchi wanajivunia yeye.
Sisi hao.
Nyinyi hao.
Wewe bwana mchokozi sana.
Nyinyi hao.
Hat-trick vs Police Tanzania.
Hat-trick ni hat-trick tu.
Of course. Tuache hilo swali.
Lakini ni balaa Depu.
Kwangu ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji wa kumuimba kama baadhi ya watu wanavyomuimba.
Ameonyesha makali, lakini mpaka hivi sasa kadri anavyopewa nafasi anaonesha, kwa maana ya kuweka mpira kwenye neti.
Depu
Depu
anatakiwa afanye kazi ya ziada sana ili awe bora zaidi. Na mimi nimwambie ujumbe wa wazi wa kumtumia Depu ili awe bora, ahakikishe mechi ya Simba anawafunga.
ili awe bora.
Tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele. Ubora wake ulikuja si kwa sababu aliwafunga Polisi Tanzania. Ubora wake ulikuja si kwa sababu aliwafunga nani? Cosmo. Ubora wake ulikuja kwa sababu kila alipokutana na Simba aliwafanyaje? Anafunga. Nimemwangalia Depu mechi ya jana na nikamwangalia Depu siku ya Simba. Kuna wachezaji wawili tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia Depu ni mchezaji wa mechi ndogo?
Nimesema kuna wachezaji wawili tofauti.
Una maana gani kusema wachezaji wawili tofauti?
Hilo la timu ndogo wewe ndio unasema. Ila mimi naamini ili mchezaji awe bora, ili mchezaji awe kama Fiston Kalala Mayele, ni lazima afanye kazi kubwa ya ziada. Moja, hakikishe kila anapokutana na Simba anafanyaje? Anawadhibu. Ndio ubora hapo mchezaji unapokamilika. Haiwezekani mchezaji kwenye mechi ambazo sisi tunaomba Mungu tushinde, mchezaji ashinde. Njiva, uko sawa?
Niko sawa sawa. Kwa unataka kuniambia Depu bado haja kuimprove mpaka hivi sasa?
Depu anahitajika kufanya kazi ya ziada, hususan akikutana na timu kubwa kwenye bara la Afrika, moja wapo Simba.
Depu aifunge Simba.
Natamani sana kumuona Depu akionyesha ubora wake dhidi ya Simba Sports Club.
Dosa, tuangazie kwenye viunga vya Msimbazi. Baadhi ya wachezaji wameongezwa mkataba akiwemo kiungo wa shoka wa Simba Sports Club Yusuf Kagoma ataendelea kusalia kwa misimu miwili mingine akiwatumikia wekundu wa Msimbazi. Lakini beki Kisiki Rushain Zerok naye mkataba wa msimu mmoja. Unalizungumziaje hili wachezaji hawa kuongezwa mkataba pale kwenye viunga vya Msimbazi?
Mwezi wa tatu huu, mwezi wa tatu ulikuwa na matukio mingi sana ya kukumbukwa. Tukio la kwanza ni Simba kukimbia. Tukio jingine la jana ni siku ya wanawake duniani, nimewapongeza sana kina mama. Lakini pia palikuwa na tukio jingine la Yusuf Kagoma, mkataba wake wa miaka
Kata kata. Miaka miwili mingine Dosa.
Moja tukio ambalo liliteka hisia kubwa la mwezi wa tatu ni baada ya afisa habari wetu kusema Yusuf Kagoma ni mchezaji wetu. Ilikuwa ni mwezi wa tatu.
Kama mwezi wa tatu.
Ni mwezi wa kukumbukwa sana huu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na Yusuf Kagoma kuendelea kuwatumikia wana Simba, kwangu mimi nitakujibu ni sawa sawa. Mmoja ni mchezaji ambaye alitakiwa na Yanga, vile pia ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye hii nchi. Kwa hiyo kama kweli Simba wamemuongezea mkataba, Simba wana jambo lao, wana mipango yao.
Una maana gani kusema wana jambo lao?
Yes, ili wana jambo lako lazima uwe na wachezaji wazuri. Ili wana jambo lako lazima uwe na wachezaji bora. Na ndio maana nikasema kwa namna hiyo, kama kweli Simba, maana Simba sometimes nao wana magumashi sana. Kama kweli Simba wamemuongezea mkataba Yusuf Kagoma, wamepata kiungo wa mpira, kiungo wa boli,
Wamepata? Lakini beki vile vile wamemuongezea mkataba Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck. Nilimsikia rafiki yangu mmoja anasema Rushine De Reuck yupo Simba kwa mkopo. Nililia sana.
Kwa nini ulilia Dosa?
Rafiki yangu mara moja nilimsikia akasema nguo ya kustiri
Fichi makalio.
haistiri makalio, si ndio?
Ndio.
Lakini katika statement yake mwisho akamtaja Rushine De Reuck. Nililia sana nikasema Simba wana mchezaji kama Rushine De Reuck alafu yupo kwa mkopo. Nikasema is not fair. Mimi tangu naanza kuushabikia mpira
Tangu unaanza kushabikia mpira Dosa.
sije kuona beki wa nafasi kama Rushine De Reuck wa kigeni. Hapo lazima niseme wa kigeni.
Wa kigeni. Kwa nini unasema wa kigeni?
Ningesema wa ndani hapa matusi yangekuwa mengi sana. Kwa hiyo tangu nimeanza kushabikia mpira sije kuona beki wa kigeni anaocheza eneo la sentafu mwenye uwezo mkubwa kama Rushine De Reuck.
Lakini hoja na maswali yamekuwa ni mengi. Kwa nini Simba wamemuongeza mkataba wa mwaka mmoja ikiwa wanafahamu ni beki kitasa na kila mmoja anamtolea macho, pengine hata vilabu vingine vinatamani kuwa na huduma yake?
Njiva, kitu ambacho usichokijua, nenda kafanya assessment ya Azam, nenda kafanya assessment Yanga kule pamoja na Simba. Hakuna mchezaji anaosajiliwa akapewa miaka mitatu.
Hakuna?
Mchezaji anaosajiliwa akapewa miaka mitatu. Pacome Zouzoua akaja hapa na ubora wake, lakini alipewa miaka hii, akaongezwa mwaka huu. Diarra mpaka leo anaongezwa mwaka mmoja mmoja na ubora wake. Kwa hiyo mimi sitoshangaa kuona kwamba Simba wamemuongezea mwaka mmoja, kwa sababu soka letu, vilabu vyetu wanajua kasumba wanaoipitia kwa wachezaji hawa, mipango yao viongozi wanajua. Lakini kama kapewa mwaka mmoja, itoshe pia kuwakubali viongozi wa Simba na kuwaheshimu kwa namna walichokifanya. Wewe beki kama Rushine anacheza dakika 90 kwa nafasi yake, anakabana na Depu, anakabana na Dube, anakabana na nani, na Allan Okello, jezi inatoka safi. Sio mchezo.
Tayari sio mchezo.
Mambo kama haya mimi kwa naona mchezaji mmoja kwa anacheza Manchester United, alikuwa anaitwa Michael Carrick, eneo la midfield anacheza dakika 90, 120, jezi haichafuki, ndo namuona kama Rushine De Reuck.